Tuko hapa katika hoteli ya Serena katikati ya jiji la Kigali nchini Rwanda, ambako ndiko maadhimisho haya rasmi ya miaka 60 ya Rwanda kwenye Umoja wa Mataifa yanafanyika. Ukumbi umesheheni mapambo mbalimbali zikiwemo picha zinazoonyesha kazi mbalimbali za mashirika ya Umoja wa Mataifa hapa nchini Rwanda. Maadhimisho haya yamebeba maudhui ushirikiano kwa ajili ya mustakabali bora wa pamoja kwa wote, na maadhimisho haya yameandaliwa kwa ushirikiano kati ya Umoja wa Mataifa na serikali ya Rwanda. Wageni 250 wamealikwa kutoka nyanja mbalimbali, na wageni hao miongoni mwao wako wawakilishi kutoka asasi za kiraia, mawaziri kutoka serikali ya Rwanda, lakini pia wawakilishi wa mashirika mbalimbali ya Umoja wa Mataifa yanayohudumu hapa Rwanda, mabalozi wa nchi mbalimbali wanaowakilisha nchi zao hapa Rwanda, makampuni na sekta binafsi, lakini pia wanazuoni. Akifungua maadhimisho hayo kwa niaba ya Umoja wa Mataifa, kaimu mratibu mkazi wa Umoja wa Mataifa ambaye pia ni mwakilishi wa shirika la Umoja wa Mataifa la mpango wa maendeleo UNDP, Bwana Maxwell Gomera amesema.
60 years ago,
Miaka 60 iliyopita serikali ya Rwanda ilikaribishwa kwenye Umoja wa Mataifa, moja ya mashirika ya kipekee duniani, likijizatiti kutatua changamoto za pamoja kupitia ushirikiano na hatua za pamoja.
the government of Rwanda was welcomed into the United Nations, the most universal organization of its kind, committed to solving global commons through mutual commitments, cooperation, and collaborative action.
Kwa kufanya hivyo, serikali ilikuwa ikisisitiza lengo lake la kutatua masuala ya ukosefu wa haki, kudumisha amani, usalama na afya ya wananchi miongoni mwa wengine. Miaka 28 iliyopita lengo hilo lilikabiliwa na changamoto kubwa na dunia ilishuhudia mauaji mabaya zaidi ya kimbari dhidi ya Watusi.
In doing so, the government was affirming its resolve to fight injustice, to uphold peace, security, and health for citizens, amongst other things.
Hivi karibuni Katibu Mkuu Antonio Guterres alitafakari wakati huo na kushindwa kwetu kama jumuiya ya kimataifa kuingilia kati, kuzuia na kukomesha mauaji ya kimbari dhidi ya Watusi.
Honorable Minister, 28 years that resolve became a serious challenge.
Ingawa hatukupitia machungu yenu, ndugu waziri, tunatumai mtaturuhusu kufanya kazi nanyi katika safari yenu kuhakikisha asilani hayatokei tena.
And the world witnessed the horrendous genocide against the Tutsi. This never happens again.
Naye waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa kimataifa wa Rwanda, Vincent Biruta, akizungumza kwa niaba ya serikali ya Rwanda katika hafla hii amesema.
60 years of shared history marked by painful experiences, but also success stories and lessons learned, which inspire our renewed partnership for a better and shared future for all.
Miaka 60 ya historia ya pamoja imegubikwa na machungu, lakini pia hadithi za mafanikio na mambo ya kujifunza ambayo yanatuhamasisha kuendeleza ushirikiano wetu kwa ajili ya mustakabali bora na wa pamoja kwa wote. Licha ya mazingira magumu, tumejifunza kutokana na yaliyopita na tumechagua kuganga yajayo na mazuri tutakayoweza kutimiza kwa kushirikiana kikamilifu kama wanachama wa jumuiya ya kimataifa.
Despite the difficult circumstances, we have learned from the past and have chosen to focus on the future and the good we can continue to accomplish cooperating actively as members of the international community.
Rwanda sasa ni taifa lililoungana na lenye maono mengi. Asante kwa watu wa Rwanda, lakini pia asante kwa ushirikiano na jumuiya ya kimataifa na Umoja wa Mataifa ambao umechukua mtazamo wa maendeleo tangu miaka 28 iliyopita.
Rwanda is now a united, dynamic, ambitious nation. Thank you.
Sherehe hizi zimeambatana pia na mijadala mbalimbali kuhusu mada na mchango wa Rwanda kwenye operesheni za Umoja wa Mataifa, utatuzi wa migogoro, utekelezaji wa malengo ya maendeleo endelevu SDGs, lakini pia shughuli zingine mbalimbali za kijamii zinazofanywa na Umoja wa Mataifa kwa manufaa ya wananchi wa Rwanda. Rwanda ilijiunga rasmi na Umoja wa Mataifa tarehe 18 Septemba mwaka 1962 mara tu baada ya kujinyakulia uhuru wake kutoka kwa serikali ya Ubelgiji. Nikiripoti kutoka katika hoteli hii ya Serena katikati ya jiji la Kigali nchini Rwanda, mimi ni Flora Nducha, UN News Kiswahili.